Milly,
Nzuri sana.
wewe unasema ati bwanako alikuchapa.
Ilikuwa tarehe 23.
Oh, tarehe 23.
Akaniambia tunataka tuende kwao tarehe 28 tuvukie huko mwaka.
Tarehe 23 mwezi gani?
Sasa December.
Oh, ilikuwa ni Disemba. Hii ni SMS ya zamani, ulituma zamani eh?
Yeah.
Oh, ningeshangaa. Kwa hivyo ilikuwa tarehe 23 Disemba.
Akaniambia nataka tuende kwao tarehe 28 tuvukie huko mwaka. Sasa mimi nikajiangalia nikaona sina mtoto, amenioa miaka 3, sina mtoto, sina mimba. Sasa watu wa kwao watanionea aje? Sasa ikabidi nitafute vile naweza jitoa hapo ndio tusiende. Sasa tarehe 25 nikapigiwa simu na boyfriend yangu,
Boyfriend.
mpango ya kando.
Oh, uko na mpango wa kando.
Yeah. Sasa vile tulienda, vile alipiga simu nikamwambia nitumie pesa saa hii saa hii niende tarehe 25 kabla tarehe 28 ifike. Akatuma, mimi nikaenda huko
Uko ni wapi?
Nairobi huko.
Wewe sasa hizi uko wapi?
Niko kwangu saa hizi.
Okay, wakati huo ulikuwa wapi?
Wakati huo nilikuwa kwangu, sasa ndio akanipigia simu nikamwambia nitumie fare niende huko.
Uko Nairobi. Kwako ni wapi? Ni town gani?
Kwangu niko Eldama Ravine.
Oh, Eldama Ravine. Kwa hivyo huyu mpango wako wa kando, boyfriend wako ulimpigia simu ili ukuje Nairobi kutoka Eldama Ravine.
Yeah.
Alafu
Sasa nikafika huko, kabla hata nilala hata siku moja, akaniambia ati anataka mtoto tena, nikashtuka.
Huyu boyfriend wako akakwambia nataka mtoto, huyu mpango wako wa kando.
Yeah, ati nikitaka kuishi na yeye mpaka nimpatie mtoto.
Wololo. Na huko pia umetoroka kwa sababu uko unataka kwenda nyumbani kwa sababu utachukuliwa vibaya kwa sababu hauna mtoto.
Yeah.
Ehe, ikakuaje?
Sasa nikakaa tena na wasiwasi tena, nikafikiria nyuma. Nikakaa wiki moja, huyu tena akapiga simu, bwanangu akapiga simu akaniambia ati nirudi tena, nikafurahi tena, akatuma pesa nikarudi. Vile nilirudi sasa last week Tuesday, sasa vile nilirudi tena akapanga ati tunaenda kwao by forcing. Sasa tukaenda kwao.
Alafu ikakuaje?
Tukatoka huko sasa Tuesday last week. Sasa ndiye akapata namba yenye imepigwa sana kwa simu yangu. Akachukua hiyo namba akaweka kwa simu yake, akapigia huyo, akamdanganya ati yeye ni mjomba yangu, ati namsumbua sana, nataka fare ya kuenda huko. Huyo akamwambia ati ukweli wewe ni mjomba yake, akasema yeye ni mjomba yake, kumbe alikuwa anataka kutafuta ukweli. Huyo akamwambia ati nilikuwa nataka kumtumia fare kama nimetoka Mombasa akuje tuishi sasa. Sasa huyo akakasirika, akaacha simu, akaniambia nipokee simu, nikamwambia ati huyu ni bwana yangu. Ule akakasirika, huyo akakasirika. Sasa ndiye akaanza kunichapa, akanichapa kabisa na mbao, akanichapa kila mahali. Sasa akanichapa, akaniumiza, akanivunja mkono.
Okay. Sasa baada ya pale bado uko tu hapo nyumbani.
Niko tu hapa kwangu.
Okay, na umetuma ujumbe, unataka kusaidiwa namna gani sasa?
Nataka anisamee, jua namwambia anisamee, lakini ananiambia amenisamea, lakini kimwangalia hajanisamea vizuri.
Ni kama bado uko na hasira.
Bado ako na hasira.
Una miaka mingapi?
Niko na 25.
25.
Yeah.
Na mume wako ana miaka mingapi?
Ako 38.
38.
Yeah.
Na mmeishi kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka inaelekea 3.
Miaka 3.
Yeah.
Na hamjaweza kujaliwa na mtoto.
Bado, lakini huyu alinikubali bila mtoto tutaishi.
Okay, na umeenda kwa daktari kujua shida ya uende kawa ni nini?
Sasa alikuwa ananipangia sasa ati mwezi wa 5 tutaenda. Yeah.
Okay. Kwa hivyo ungependa kumwomba msamaha kwa yale yote ambayo umefanya na hii mambo ya mpango wa kando?
Okay, shikilia hapo mwanadada.
Okay.
Tunampigia simu bwanako baada ya habari za saa 2:30 eh?
Sawa,
Kwa hivyo usikate simu tafadhali eh?
asante.
Hey. Hawa wanadada wa 25 na mipango ya kando jameni hawa. What is going on? Unakumbuka Tagoreti?
Yes.
Tena the same same case.
The same age.
Same age.
Yes.
Hey. Hello. Yes, Bwana Wycliffe.
Ndio.
Habari gani?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na niko na mwenzangu Ghost kutoka Radio Jambo.
Ehe.
Si wewe huo unasikiza Radio Jambo?
Huwa nasikiliza.
Unajua PATANISHO?
Huwa nasikia.
Unasikia PATANISHO eh?
Eh.
Sasa ndugu yangu Bwana Wycliffe iko hivi eh?
Eh.
Mke wako Milly ametutumia SMS hapa Radio Jambo akitaka kukuomba msamaha kwa sababu anahisi kwamba amekukosea sana.
Eh. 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 Eh.
Sijui kama unajua
Najua naishi naye lakini alinikosea.
alikukosea sana.
Eh.
Alifanya nini ndugu yangu?
Najua yeye ni mtu mrefu. Huwa akitoka kwangu tukikosana mambo ya kifamilia ya nyumba kidogo, anasema anaenda nyumbani, kumbe huwa hafiki kwao.
Oh, mkikosana kidogo anasema anaenda nyumbani na lakini haendi nyumbani.
Nikipiga simu watu wa kwao wananiambia hajafika. Alafu muda sio muda ananiambia ako Nairobi anafanya kazi, kupeleleza kumbe hayuko kwa kazi. Maisha ikimshinda tena ananiambia nimtumie fare arudi, nimtumie fare anarudi kwangu tena hivyo hivyo tu kidogo, maisha kidogo kidogo hivyo anaenda kirudi, anaenda kirudi,
Oh, kwa hivyo imekuwa ni tabia yake. Mkikosana kidogo anasema anaenda kwao, kumbe ameenda kwingine.
ameenda kwingine.
Alafu mara anakuambia yuko Nairobi anafanya kazi. Maisha ikimzidia anakuuliza utume fare arudi.
Na mimi sikufi roho tena, natuma fare anarudi kwangu.
We ukufi roho, unamtumia tu fare anarudi tena.
Kwa hivyo nimevumilia muda mrefu, hata juzi alinifanya sasa ni mara kama ya tatu.
Mara ya tatu. Sasa juzi kakwaje sasa?
Sasa juzi alipo kuniwachia watoto akaenda na pamoja na dada yake. Unajua alikuja na dada yake, yani shemeji yangu mdogo anasomea kwangu. Sasa siku ya Krismasi nikaamka asubuhi nikamwachia shopping ya boma, mimi nikaenda kujivinjari kidogo. Kurudi na nimenunua video ya lunch, kukuja hayuko,
Ameenda.
ameenda. Mimi kumpigia simu achukui. Kufika saa 1 jioni akanieleza ako Nairobi amepata kazi. Nikamwandikia message nikamweleza kwamba arudi alea watoto wangu pamoja na shemeji yake ambaye ninaishi na yeye. Kwa hiyo alikaa wiki moja hivi, ikaenda wiki mbili. Akaniambia nataka kurudi, nikamtumia tena fare. Kumtumia fare akarudi. Sasa harakati hiyo nimevumilia. Juzi nunusheni mimi nimesha kumnunulia simu ya bei kali sana.
Okay, alafu juzi nini katokea? Tumalizie.
Juzi kutokea mimi kuchukua huwa anawasiliana na watu, kumbe kuna mwenye anawasiliananga na yeye.
Ukapata hiyo namba.
Sasa juzi saa 1 hivi ya jioni nikaona simu ikapigwa, kupiga akakata simu na akasimisha. Kusimisha hiyo simu nikamwambia hebu nipe simu nataka kutumia, kuchukua simu. Nikaangalia kwa hiyo simu namba fulani, kupiga hiyo namba ni kumbe ni mtu penye huwa anaenda anaishi na yeye Nairobi, alafu anarudi kwangu.
Oh, mpango wa kando hivi.
Hiyo maneno imeniudhi kwa roho sana.
Ilikuuma sana.
Sababu hata kama ni wewe mke anakudanganya anaenda mahali, kumbe anaenda kwa mtu mwingine anaishi kwa maisha kimshinda anarudi. Ukikosana bibi sana anakuwa anaenda kwao. Lakini kumbe amekuwa na deal fulani Nairobi, anaenda anakaa kwa hiyo jamaa anarudi kwangu. Hata mpaka sasa hivi hiyo neno bado iko kwa roho yangu sana.
Bado inakuuma.
Na tukaongea na hiyo jamaa kwa simu, akanieleza vile huwa anaenda huko anakaa, anadanganya ndio anatoka kwao. Na akikuja kwangu tena anadanganya anatoka kazi ya umaid. Yaani ni mchezo ananichezea hapo.
Okay. Haya basi nimekuelewa vizuri Bwana Wycliffe.
Na unajua nini kiti?
Niambie.
Nimemuona sio mtu wa kurekebisha. Nimevumilia sana mtu, angalau alinipata na watoto wawili. Mungu aliniwachia watoto wawili, kama mwingine na miaka 2, mwingine miaka 4. Nimelea watoto mpaka wafikisha miaka 8, mwingine miaka 6.
Naenda amelea kama watoto wake. Kwa hivyo ananifanyia mchezo mpaka sasa hivi yangu bado haijafurahia.
Ilikuumiza sana. Okay. Tulia kidogo Bwana Wycliffe, kwa sababu Milly yuko hapa kwa line, angependa kuomba msamaha. Milly, kumbe umekuwa ukifanya hii tabia, imekuwa ni kama mazoea.
Yes. Sio sana.
Usiseme sio sana, kwa sababu huyu ni mume wako ambaye amekuheshimu na amekuwa akikushughulikia, na wewe unamfanyia madharau kama hizo.
Ndio nilikuwa nataka kumwomba msamaha.
Hebu omba msamaha tusikie tafadhali.
Hello baba. Nilikuwa nataka unisamee kwa yale yote nilifanya, sitairudia.
Mimi najua hiyo ni kutupimanisha kwa redio sababu ni mazoea ambayo umekuwa umekaa nayo, hata sioni maana hiyo ambayo ulipewa kwa Radio Jambo kusameheana na bado hiyo tabia ambayo haijakwisha kwako.
Nakuomba unisamee tu, nisamee tu, sitairudia tena. Nikirudia tena ndio sasa nitaenda kabisa. Nisamee tu haki.
Kwa hivyo mkubali ya kwamba hutarudia hiyo mambo ambayo mmekuwa ukinifanyia.
Sitairudia tena, sitaishi tena maisha ya giza sasa. Maisha yetu sasa itakuwa kwa mwanga. Mimi nitakupenda, we unipende, tupende watoto, watupende.
Na kama mimi najua, kama ulikuwa unajua unanipenda, kwa nini umekuwa ukinifanyia hivi mambo kama haya yote mpaka saa hii nafikiri roho yangu nafikiriaje?
Ni vile hatukuwa tumeelewana hii maneno ya mtoto. Sasa vile tumeelewana juzi, sasa mimi nitakaa tungoje ni Mungu atatupangia.
Okay.
Ya.
Sawa, mimi sioni ugumu hapo.
Sawa.
Wow.
Kama
Kwa hivyo Bwana Wycliffe, umemsamehe mke wako.
nimemsamea Gidi na ujaribu kumweleza kwamba unajua mimi wewe sipendi msasa. Sasa mimi nina miaka 39. Na mambo ya mtisa ambayo amekuwa akinifanyia hiyo, mimi nimemwambia nimemsamea. Na ajaribu kueleza wazazi wake hii mambo ambayo amekuwa akinifanyia. Sababu wazazi wake wamekuwa wakinishutumu ya kwamba ati mimi siwasaidii.
Okay. Lakini
Na nimekuwa na hiyo hasira sababu ikiwa sasa wanataka niwasaidie na yeye ana njia mipango ya kando huku na huku. Hiyo inawezekana kweli Bwana Gidi?
Nakuelewa Bwana Wycliffe, hiyo ni uchungu sana, na nafurahi sana kwamba umeweza kumsamehe mke wako, na mke wako pia amejitolea na akapiga simu hapa Radio Jambo ili Wakenya wote waweze kusikia akiomba msamaha. Kwa hivyo Milly, unatupatia hakikisho kwamba umeachana na hizo tabia zako.
Ya. Nimeacha kabisa, hata yeye mwenyewe anasikiliza, atasikia na atasikia uchungu, ataachana na mimi.
Okay. Milly, wewe ndio mwanadada wa kwanza anakula kiapo hapa Radio Jambo. Tafadhali mali huko, inua mikono yako juu.
Nimeinua.
Umeinua.
Ya.
Sema mimi.
Mimi
Majina yako yote sema mimi nani nani nani. Mimi
Millicent Teresia
nimeapa ya kwamba
nimeapa ya kwamba
nimeachana na tabia yangu ya mipango ya kando.
nimeachana na tabia yangu ya mpango ya kando.
Sitawahi kupigia wanaume wengine ovyo ovyo.
Sitawahi pigia wanaume wengine ovyo ovyo.
Nitapenda mme wangu Bwana Wycliffe
Nitapenda mume wangu Bwana Wycliffe
na kulinda familia yangu
na kulinda familia yangu,
na kuhakikisha kwamba tumeishi kwa amani.
kuhakikisha kwamba tumeishi kwa amani.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Bas, tumemaliza kesi. Maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia Bwana Wycliffe, mwambie asikie tafadhali.
Hello?
Halo.
Mi nakupenda tu sana na nitakuheshimu, nakupenda sana sana hata kuliko asali sana.
Okay. Haya, Bwana Wycliffe mwambie maneno matamu alafu tumalize patanisho.
Mimi yangu ningemueleza tu ya kwamba
Wycliffe, Milly anakusikiza. Mwambie ndio huyu anakusikiza.
sawa, mimi nimempenda sana na atulie, tuishi maisha mazuri na Mungu atusaidie, atujalie tupate mtoto mwingine.
Asanteni sana, nawatakia kila laheri na Mungu awabariki. Ni sawa?
Asante.
Asanteni sana.
Hakuna Mungu kama wewe.